Watu wanne wamefariki dunia katika matukio matatu tofauti, likiwemo tukio la mwanaume mmoja Kisumo Emmanuel, umri wa miaka 38, kumuua mtoto wake mwenye umri wa miaka 3 Lukonya Kisumo na kwenda kumtupa kwenye kisima cha maji, kisha yeye kujinyonga kwa kutumia kipande cha shuka alichokifunga kwenye mti umbali wa kilomita 1 kutoka nyumbani kwake. Kutoka mkoani Mwanza, mwanahabari wetu Mariam John ana habari kamili.
Duniani kuna mengi, acha yale ya Farao na jeshi lake, lingine ni hili la mwanaume kumuua mwanaye kisha naye kujitia kitanzi.
Mtoto huyu aliuawa kwa kunyongwa shingo na babake mzazi aitwaye Kisumo Emmanuel. Baba huyu ana umri wa miaka 38 na ni mkulima mkazi wa kijiji cha Sayaka. Baada ya baba huyo kufanya tukio hilo la kikatili kwa mwanaye, aliamua kuutupa mwili wa mtoto wake huyo kwenye kisima cha maji kilichochimbwa kwenye shamba lake la mpunga. Baada ya kutekeleza unyama huo, baba huyo naye aliamua kujinyonga.
Tuhuma za mke wa marehemu kuzaa na wanaume wengine ndiyo chanzo hapa.
Chanzo cha tukio hilo ni marehemu baba alikuwa akimtuhumu mke wake kuzaa na wanaume wengine, ndipo akachukua maamuzi sasa ya kumuua mtoto huyo. Kwa hiyo marehemu hawa wote wawili wamekwisha pumzishwa baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina.
Wakati hayo yakitokea huko wilayani Magu, mengine ni haya wanandoa kuwaua wake zao kutokana na wivu wa kimapenzi.
Majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Isegenge katika kata ya Mwakiliambiti iliyoko wilaya ya Kwimba, mwanamke aitwaye Veronica Simbila Ndabile, huyu ana miaka 23, kazi yake ni kilimo na mkazi wa Isegenge. Huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za mabegani, shingoni na miguu yote miwili na kusababisha kifo chake. Na mume wake ambaye ndiye alifanya hilo tukio anaitwa Benjamin Kinu Masanye. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa muda mrefu uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mwanamume kumtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine.
Ongezeko la maasi na ukosefu wa hofu ya kiungu kwenye mioyo ya watu imetajwa kuwa sababu.
Tuishi katika maadili yake. Nafikiri labda hilo ndio jambo kuu. Na tufuate mambo ya dini. Ukifuata mambo ya dini, mambo kama hayo hayawezi yakatokea.
Watu wakiendelea kukaa mbali na Mungu, ndio sasa tunaona matukio kama hayo. Lakini mcha Mungu hawezi kumfanyia mwanandoa mwenzake mabaya. Upendo sisi kwa Mungu umepungua, na upendo wa Mungu ukipungua kwa mtu, ndio anajikuta sasa anafanya maasi mabaya, ukengefu kwenye wanandoa. Sasa mambo kama hayo.
Mariam John, EATV, Mwanza.